Ndugu watizamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu ya Viva Africa, karibuni tena katika simulizi yetu ya sehemu ya tatu ya safari yangu ya kwanza kuzimu. Naam, tunaanza kama ifuatavyo. Nilianza kuyaona mambo kama mtu anavyoyaona maono au kuota ndoto fulani hivi. Nilimuona mchungaji yule akiwa amevalia vazi la ajabu sana. Ilionekana kuwa kama kaniki fulani nyeusi. Uso wake ulikuwa tofauti kabisa, kwani ulipakwa na vitu ambavyo vilionekana kama masinzi. Alikuwa akitisha sana. Nilimkazia macho kumwangalia kwa umakini kile alichokuwa kikifanya. Alikuwa amesimama katikati ya uwanja wa makaburi. Alisimama katikati ya makaburi mawili, moja likiwa na mtoto mdogo na moja likiwa na mtu aliyekuwa na ulemavu wa ngozi, yani albino. Mchungaji yule alikuwa akizungumza maneno nisiyokuwa nikielewa, akicheza wimbo ambao sikuwa nikiusikia. Kuna kitu fulani kikaibuka ghafla juu ya kaburi lile la mtoto aliyekuwa na miaka 4 kabla ya kufariki. Nilikitolea macho kila kitu. Sikuweza kukifahamu, lakini alipokichukua na kukifunga mkononi mwake, nikagundua kwamba ilikuwa hirizi iliyofungwa kwa kitambaa chekundu. Mchungaji yule aliendelea kukaa pale makaburini, huku akizunguka zunguka huku na kule. Ghafla likaja kundi la wachawi wengi. Walikuwa na mwonekano kama aliyokuwa nao yeye. Walimfuata na kuanza kuzungumza naye maneno mengi ambayo sikuweza kuyasikia. Miongoni mwa watu wale waliokuwa wamemfuata alikuwepo mtu ambaye nilimfahamu sana kwa sura. Hakuwa mgeni kabisa machoni mwangu. Alikuwa mchungaji mwingine ambaye naye nitakupa stori yake hapo baadaye nikimalizana na hawa watu niliowaona kule kuzimu. Ninataka kuwa na washirika wengi zaidi, nilimsikia mtume yule akisema kwa sauti ya juu, huku wengine wakimsikiliza. Kingine, aliuliza mchungaji yule. Ninataka niwe na mvuto mkubwa, alisema mtume. Hakuna tatizo, subiri. Aliposema hivyo watu wote wakainamisha vichwa vyao chini, akiwemo huyo mtume mwenyewe. Ghafla nikaanza kuona moshi mkubwa ukianza kufuka kutoka katika sehemu iliyokuwa na giza totoro. Nilibaki nikiangalia na sikutaka kuamini macho yangu. Mara akatokea mzee fulani. Alionekana kuwa dhaifu na mwendo wake ulionyesha kwamba alikuwa ameumia mguu. Kwa kumwangalia tu, isingekuwa wakati mgumu kugundua kwamba mzee yule alikuwa mchawi mkubwa sana. Alimsogelea yule mtume huku akiwa ameshika tunguli moja kubwa ambayo kwa juu alifunga na kitambaa cheusi. Alipomfikia akamwambia apige magoti. Mtume yule akafanya hivyo na kisha kumwekea tunguli ile kichwani mwake. Alizungumza maneno ambayo nayo sikuelewa. Na mwisho wa siku kumgawia kisu mtume yule na kumwambia achomeke kaburini katikati ya lile kaburi la mtoto mdogo, naye akafanya hivyo. Ninataka utoe kafara, alisema yule mzee. Hakuna tatizo, nipo tayari bwana wangu, alisema yule mtume. Chukua hii tunguli, kuna damu ndani yake. Nyunyiza katika kaburi hilo. Sauti ya yule mzee haikuwa ya kawaida, ilikuwa akizungumza huku akisikika kuwa na utetemeshi mkubwa. Mtume yule akachukua tunguli ile na kufanya kama alivyoagizwa. Sikuwa nimejua kabla kama ndani yake kulikuwa na damu. Akaanza kunyunyiza katika kisu kile kilichochomekwa kaburini. Nikaanza kusikia sauti kutoka ndani ya kaburi lile. Unatoa kafara. Niliisikia sauti hiyo vilivyo kabisa. Ndiyo bwana wangu, tunahitaji damu kutoka kanisani kwako. Nipo tayari kutoa, alijibu mtume yule. Chukua hicho kisu, ujikate na damu, unyunyize kaburini. Ilisikika sauti kutoka ndani ya kaburi lile. Alichokifanya mtume yule ni kuchukua kisu kile na kufanya kama alivyotakiwa kufanya. Damu yake ilipoangukia juu ya kaburi lile, wachawi wengine walionekana kaburini pale wakaanza kucheza kwa furaha, kwani waliamini kwamba kila kitu kilikuwa kikifanyika. Baada ya tukio hilo la ajabu, nikaanza kuyaona maono mengine. Nikatolewa kaburini na kuonyeshwa nikiwa ndani ya kanisa. Taarifa zikaanza kuzagaa kwamba kulikuwa na msiba uliokuwa umetokea usiku uliopita. Mshirika mmoja wa kanisa hilo alikuwa amefariki dunia katika kifo cha kutatanisha sana, akiwa anachota maji usiku uliopita. Kwanza nikashangaa. Sikujua chanzo cha kifo cha huyo mtu, ila Yusnat alinikumbusha kwamba ile kafara iliyokuwa imetolewa kule makaburini ilikuwa ni ya huyo mtu alikuwa amefariki dunia. Unasemaje? Nilimuuliza Yusnat. Akanijibu, hiyo ndiyo kafara yenyewe.
Kanisa hili limesimama kwa ajili ya makafara yanayotolewa kila leo, alisema Yusnat, huku akinitaka niendelee kuangalia kile kitakachoendelea kutokea kanisani. Ndugu zangu, kanisa linapokuwa halina nguvu za Mungu, watu wengi wanaingia, tena wale wenye nguvu za aina tofauti tofauti. Kanisa lile halikuwa na washirika wa kawaida tu, bali washirika wengine waliingia wakiwa watupu kabisa, tena wengine wakiwa na hirizi mikononi mwao. Wachawi kwa kawaida huwanga usiku, lakini ndani ya lile kanisa mpaka mchana wakawa wanawanga. Mtume huyo alipokuwa akisimama na kuhubiri, watu wengine walikuwa wakipigwa na pepo la uchovu na kujikuta wakianza kusinzia. Hilo ndilo pepo kubwa lililowekwa kanisani, pepo la usingizi. Lilishika kasi zaidi kiasi kwamba hakukuwa na mtu yeyote aliyeelewa. Unamwona mtume alivyo? Alioniuliza Yusnat. Nikahamisha macho yangu kwa mtume. Unaona nini? Naona joka likuhubiri. Mtume yupo wapi? Niliuliza huku nikiwa nimestaajabu sana. Hiki ndicho kinachotokea. Si kila siku anahubiri mtume. Wakati mwingine mtu anayehubiri huwa ni jini kutoka kuzimu. Ila huwezi kujua hilo kama wewe si mmoja wetu, alisema Yusnat. Ni kwa makanisa yote? Hapana. Makanisa mengine yana Mungu wa kweli. Hata kuyasogelea tunaogopa, kwa kuwa tunaungua sana. Ila kila tunaposogea, ila haya yenye wafuasi wetu wengi ama yenye wafuasi wetu ni rahisi kuingia kwa kuwa ni watu wetu, na ndio makanisa yenye watu wengi zaidi, kwani kazi yetu kubwa ni kuwavuta watu kanisani, alisema Yusnat. Sasa mchungaji yupo wapi? Swali zuri sana. Ngoja nikuonyeshe, alisema Yusnat. Mara baada ya kuliona joka lile likiendelea kuhubiri kanisani pale, Yusnat akaamua kunichukua na kunipeleka sehemu ambayo sikujua ni wapi, sehemu ambayo nilijua kwamba ndipo kulikuwa na yule mtume. Safari hiyo wala haikunichukua muda mrefu. Tulifika sehemu moja, ilikuwa porini sana. Ilikuwa chini ya mti mmoja mkubwa wa mbuyu. Chini ya ule mti kulikuwa na kitambaa kikubwa chekundu kilikuwa kimefungwa, huku kukiwa na tunguli nyingi. Ukiachana na hivyo, kulikuwa na michirizi mingi ya damu ambayo yote hiyo ilifanyika ilinifanya kuona kwamba sehemu ile haikuwa ya kawaida hata kidogo. Hakukuwa na mtu yoyote yule. Sehemu ilikuwa kimya na ni upepo tu ndio uliokuwa ukisikika mahali hapo. Mchungaji yupo wapi? Nilimuuliza Yusnat. Subiri utamwona tu, aliniambia. Wala hazikupita sekunde nyingi, ghafla nikamwona paka mmoja mkubwa akija pale mbuyuni. Paka huyu hakuwa wa kawaida kabisa. Alikuwa na umbo la paka, lakini uso wake ni uso wa binadamu. Najua unaweza kushtuka kwamba ilikuwaje, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa nikimuona. Mkononi mwake alikuwa amevaa hirizi moja kubwa iliyokuwa na pembe nne, ambayo ilikuwa nyeusi ti, na kiunoni mwake alivaa ushanga mkubwa ambapo kila alipokuwa akitembea ushanga ule ulikuwa ukiburuzika chini. Huyu ni nani? Niliuliza. Hata kabla sijajibiwa swali langu, ghafla paka yule akaanza kuwa mkubwa. Nilishtuka sana na ilikuwa kidogo tu nikimbie. Kadri alivyokuwa akikua na ndivyo alivyokuwa akibadilika, na mwisho wa siku kuwa binadamu kamili. Kila kitu kilichokuwa kikiendelea nilihisi kama anaangalia filamu moja ya Kinigeria. Sikuwahi kuyaona mambo hayo machoni mwangu. Alipokuwa mtu kamili, nikapigwa na bumbuazi baada ya kugundua kwamba paka yule aliyekuwa ndiye yule mtume wa lile kanisa. Mungu wangu, nilisema kwa mshtuko, huku nikishika mdomo wangu. Usishangae. Lazima nishangae, nilijibu. Sikuwa nikitarajia kuona hili. Huyu ndiye mtume. Wakati joka likiendelea kuhubiri kanisani, yeye yupo huku, aliniambia Yusnati, huku akiniangalia usoni kwa kunikazia macho. Nikauliza, huku anafanya nini? Akanijibu Yusnati, amekuja kuomba nguvu za kuliendesha kanisa. Ngoja nikwambie kitu kimoja, aliniambia. Nikamwambia, ni kitu gani? Makanisa mengi yanafunguliwa huwa na nguvu kutoka huku. Wachungaji wapo kifedha zaidi na si kama zamani, na ndiyo maana tunapata nguvu ya kufanya mambo yetu tupendavyo, aliniambia. Nikajifikiria, nikagundua kwamba lile alilokuwa akizungumza lilikuwa ni kweli kabisa. Kwa hiyo naye huyu ni mchawi? Ndiyo, ila mtu akipata nguvu zaidi wakati mwingine anakuwa na uwezo wa kugeuka jini, aliniambia. Nikashtuka. Unasemaje? Ndio hivyo, huyu mchungaji ni mchawi wa kawaida sana, Ila anasomea masomo maalum. Akimaliza atakuwa na uamuzi wa kuchukua nguvu za kijini pia, aliniambia. Niliendelea kushangaa. Wakati akiendelea kuniambia mambo mengi, nikashtuka kuona paka wengine wakija mahali pale. Walikuwa na rangi tofauti tofauti. Walikuwa wekundu, weupe, weusi na muonekano wao ulikuwa ule ule. Waliposogelea mahali pale karibu na mtume yule, akawapulizia unga fulani, na hapo hapo paka wale wakaanza kubadilika maumbo yao na kuwa binadamu. Niliwafahamu vilivyo. Mmoja alikuwa mke wa mtume, mwingine alikuwa mchungaji msaidizi na mwingine alikuwa mwalimu wa kwaya. Usishangae, hivyo ndivyo tunavyofanya kazi yetu. Naomba niulize swali, niliuliza. Akanambia endelea. Kama hawa wamekuja huku kule kanisani wamebaki wakina nani? Niliuliza huku nikiwa na hamu ya kutaka kujua. Akaniambia twende ukaone. Aliniambia na kisha kuyafumba macho yangu. Nilipoyafumbua tu, tulikuwa kanisani. Watu walikuwa busy na ibada, wakati joka lile lilikuwa na muonekano wa mtume likiendelea kuhubiri. Watu wengine kanisani pale walikuwa wamesinzia, kwani ile ilikuwa ni moja ya kazi ya kule kuzimu. Sikutaka kujali sana. Nilichokifanya ni kuyapeleka macho yangu na kuangalia kule ambapo mke wa mtu alipokuwa akikaa, mke wa mtume alipokuwa akikaa. Sikuona mtu zaidi ya paka mkubwa mithili ya binadamu. Alikuwa amekaa huku joka lile likiendelea kuhubiri kama kawaida. Nilishtuka. Hakukuwa na mtu yeyote kanisani aliyekuwa akiliona hilo. Nikayapeleka macho yangu hata kwa watu wengine, wale waliokwenda chini ya ule mbuyu kule porini. Nao walikuwa na mwonekano ule ule. Walikuwa paka wenye maumbo makubwa mno. Nilibaki na mshangao uliojawa na hofu kubwa. Tutaendelea katika sehemu yetu nyingine ifuatayo. Karibuni sana.